Kwa majina yangu mimi naitwa Pendeki Walinoti, mama yake ya KD Mnyama.
Nyagoman ni mtu ambaye aliwahi kufanya kazi na KD Mnyama na leo amekuja hapa kutoa msaada na mchango wake ambao amehimiza watu pia kufanya kitu kama na hicho. Kwa upande wako kama mama, labda kipi ambacho pengine unaweza ukawa na cha kuzungumza kuhusiana na hili?
Mimi sina chochote cha kuzungumza kibaya, ila natoa mkono wa shukrani. Mungu amzidishie awe na roho kama hiyo ya upendo, kuwasapoti wengine wenye wanahangaika kama wengine wanasumbuliwa na tatizo za magonjwa.
Sawa, ningetamani pia kufahamu kiundani zaidi kwa kuwa kuna wale ambao wanafahamu sana na kuna wale ambao hawafahamu pia. Nyagoman, labda ukiwa kama mama wa msanii ambaye aliwahi kufanya naye kazi, ulimjua lini hivyo?
Yeye huyo tangia hata hawajaanza kazi yao nilimfahamu kabisa, alikuwa mwanangu hapa, walikuwa wanaenda huko chini, wanaenda kuwaroze. Walikuwa wanatembelea hapa na wakaanza hivyo vyao tu. Kusikia wanakuwa wanamuziki mpaka hivyo gisi wapo.
Lakini pia KD Mnyama kabla ya kuumwa alikuwa amewahi kushiriki na Nyagoman kwenye kundi moja ambayo ni Kirui, lakini baadaye wakawa kama wanaachana hivi, akaenda kwa upande wake. Kitu ambacho nimekisikia kwa hapa Nyago anakizungumza ni kwamba kuna wale watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi, lakini ni kama hawaonekani, yani kumjali kwa kipindi hichi. Hii pia unaweza ukaizungumziaje kama mama?
Siwezi sema kama hawamjali, na wenyewe wanamjali, wanakuja kumuona, wanamtembelea. Siwezi sema kama hawamjali.
Kuna watu ambao labda wanaweza wakawa hapo nyuma msanii kama management, na kuna wasanii wenyewe. Sijui kama unazungumzia kama wasanii ndio wanakujaga hapa au labda timu nzima ambayo labda ilikuwa inaendesha sanaa yake.
Wasanii wanakuja na huyo tiwao huo Shukuru Steven, na yeye mwenyewe anamjali, anamsaidia tu.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Nyago, tuzungumze kwanza kidogo na wewe kuhusiana na hili swala. Umekuja hapa lakini pia umekuja na mchango ambao umehimiza watu kutoa kwenye kumsaidia KD Mnyama. Mimi natamani nifahamu labda kiundani zaidi taarifa umezipata vipi na mpaka kufikia hatua labda kuanza kuomba watu wamchangie ilikuwaje?
Mimi kwanza taarifa nilipata. Unajua huu ni mdogo wangu. Taarifa ya KD hata hiyo ya nini lazima niipate. Kwa sababu ni mdogo wangu. Mimi mwenyewe akili yangu kwanza namfikiria KD yupo. Kwa hiyo lazima niipate, lakini kuna ile mimi nilikuwa na mambo mengi, ile unakuwa na huko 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 huko. Kwa hiyo tutakimbilia kwanza ugali, tukishaupata ugali tutakuja kuangalia familia. Kwa hiyo kikubwa yeye KD alianza kuumwa ilikuwa kama nilipata taarifa kama mwezi. Mwezi kabisa, sidanganyi. Lakini sasa ile kuanza kuhimiza watu ni baada ya kumuona mama alipofanya interview ya kwanza, nikaona nikakaa kimya, nikawa najipanga tu mimi mwenyewe niseme tu nitakuja kumwangalia mdogo wangu. Lakini baada hapo sasa ni akaja ndugu yetu yule mwingine yule aliendaga Marekani yule Gizi. Sasa Gizi alipokuja ndo akanipigia simu, kwa nini tusifanye tu ile ya tufanye hata status WhatsApp, waambie watu wengine wakusaidie na nini ili mpate hata kila kwa sababu ukipeleka mwenyewe utupeleke ile hela, utapeleka tu hela ya kula. Kwa ndo nikaona na mimi ngoja niweke tu hiyo nguvu kwa sababu Gizi kwenye miaka alikuwa anatuzidi sisi wote miaka. Kwa hiyo tulikuwa tunamheshimu kama kaka yetu. Kwa hiyo alivyoongea vile ngoja nikaanza kuchangiza watu wengine nao wakaitikia. Na sema tu wasanii ndo walikunja. Lakini
Kuna namna fulani labda haikuchukua muda mrefu sana kwenye kufanya mchango au mchakato mzima wa kuchangiza. Hii labda pengine inaweza ikawa imetokana na nini?
kwa upande wangu nilisitisha kwa sababu ya uongozi wangu. Kwa sababu mimi nina watu ambao sasa hivi wananisimamia. Kwa hiyo sipo kama vile ilivyokuwa zamani kwamba ninaweza kufanya kitu ikakaa kwa status yangu na kuna muda mpaka siposti. Kwa hiyo watu ambao wananisimamia waliniambia inatakiwa Jumapili usitishe. Kama wengine ataendelea kwa sababu akaniambia chukua hata media moja hata mbili nikafanye zile media ziendelee kumsaidia ndugu yetu. Vitu kama
Sawa, asilimia kubwa wasanii ambao pengine tunaweza tukasema kwa namna fulani hivi wanaweza wakawa wamekutana na status yako ya kuzungumza kwamba inabidi watu wamsaidie KD Mnyama. Wanaweza wakawa ni wasanii wa hapa au labda wengi ni wa Marekani. Kwa maana kwamba kidogo kwa hapa naona kama watu hawana vibe sana ya hivyo kuhusiana na ile hali.
wasanii wote na Marekani. Kwanza wasanii wengi wa Marekani sasa ndo waliweka ahadi. Lakini mimi siwachukuliage wale kama ndugu zetu ambao sasa wanatakiwa kila muda tujali sisi. Kwa sisi tukipata tatizo sisi kwanza wa hapa kwanza ndo tulichukulie njuga, yani tulichukulie serious fulani. Lakini wa hapa sijui kwa sababu waliniona Nyago ndo nimepost, labda angekuja KD mwenyewe ndo angemsaidia. Sijui, lakini Kikubwa wala Marekani walisaidia baadhi kama Director Sebastian, Lamsd alikuja na Speed Beat, alikuja na ndugu yake Speed Beat ambaye alikuwa anafanya naye kazi pale Jackie, alikuja na Chocolate. Nadhani ndo na kaka Jambazi ni ana media yake online ambayo yuko Marekani. Kwa hiyo ndo watu ambao wamefanikiwa, lakini kikubwa ni siwalaumu watu wengi kwa sababu niliweka tu kwenye WhatsApp. Ningeweka Instagram watu wengi wangejua, ningeweka wapi watu wengi wangejua, lakini uongozi hakuniruhusu kuweka kote.
Kuna ile namna labda mtu anaweza kamuona mtu hafanyi chochote ukagundua kwamba huyu mtu hafanyi kwa sababu labda hana au labda kwa sababu taarifa hazijamfikia. Kimtazamo labda kwa upande wako kama msanii au kama mtu tu kawaida ambaye akitazama hali ya mtu anaona kwamba huyu yupo hivi, unaonaje labda watu wanafanya hivyo labda kutokana na kwamba hali ni ngumu, hawajaona message, au labda ni ile kukunja yule ni mtu wa timu fulani?
Wengine wanakuwaga na zile kuweka utimu. Kwa sababu mimi nitakwambia mimi mzee wangu hii sanaa hapa kwetu mimi nishapataga vitu vya hivi vingi. Mimi nishapataga msiba mamangu mkubwa alishakufariki. Sikuonaga msanii yoyote. Yaani nishapataga vitu vingi lakini wasanii hawajagi. Sasa sijui kwa sababu ya Nyago. Lakini mimi huwezi kuniambia msanii yoyote. Mimi msanii yoyote akipata sehemu na akinialika mimi nakujaga. Na nitatoa mchango wangu hapo mbele za watu na zingine clip ziko kwenye media. Kwa hiyo mimi ndo nilivyoumbwa. Kama wao wako vile, lakini naamini sidhani wanakuwa wananichukulia kama nimeridhika au kama mimi siwezi nikakosa hela. Lakini kwenye swala la KD sichukuli kama ni la kwangu tu, ni la KD sio la kwangu. Mimi tu nikipaza sauti na nimeleta, watu walitakiwa waweke. Haikuwa naomba ile uweke utimu kwa sababu ni marazi. Marazi huwezi kuweka utimu. Ni sawa sana vile tunavyo kama sisi kama mimi nachukua hela yangu mimi naweka kwenye uzazi wa mke wako. Au nachukua kitu kama wewe umefungwa nikaweka hela yangu. Why wewe usiweke kwa mtu ambaye anaumwa? Alafu mtu anaumwa ndo ambaye anahitaji kabisa na uhitaji hapo hapo. Kwa hiyo niseme tu kikubwa tu ni ile watu hawajakosa hela. Sema tu kuna namna tu akiona tu Nyago anatangaza kitu inakuwa ile tu tuone atafanya nini. Lakini namshukuru Mungu na watu wengi wamenizunguka, tumepata kiasi kikubwa. Hicho hicho kwetu ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tu watu ambao wataamua tena kumsaidia Nyago nishaacha kuomba hela. Wala ambao wataomba watataka sasa wao waje sasa kama kwa KD wamfuate nyumbani au mtafute mama wataweka.
Sawa, sitamani kuwa mzungumzaji sana. Naamini wewe ndio ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi sana na unamuelewa zaidi yangu. Kwa uharaka haraka tu kwa watu ambao labda pengine ndio mara kwanza wanafuatilia TV yetu, KD alikuwa ni msanii ambaye labda ameshiriki kwenye makundi kama mangapi hivi kwa kuwajuza?
Usiku kwenye makundi da itakuwa ni ngumu kwa sababu sisi kundi letu mpaka kutengana kwanza kuacha tu Grand Music ikasimama, sijui ilikuwa na ngapi ile, kwa 2000 na ngapi, 23 sika 23 kama sijakosea 23.
Makundi ya majina majina, mfano kama Kirui.
Kwa makundi kutoka, sema yeye alikuwa na kirui yake na yeye alitoka akawa na kirui yake. Lakini kusema kwamba alienda kwenye kundi fulani sidhani, lakini kuna ngoma nilimuona tena amefanya True Music, sijui kama ilikuwa collab. Mimi naamini ilikuwa collab kwa sababu mimi naamini wale upepo mwingi huko ulikuwa kwenye Grand Music.
Hakuna kipindi fulani labda ilikuwa inasemekana ni kama anavutwa kule kama msanii wa,
Ilikuwa mvuti, ile ilikuwa ni collab kwa sababu mimi naongeaga sana na bosi wa True Music. Sasa kipindi kile naenda kufanya kazi nao ilikuwa ni collab. Sasa yule bosi yeye anatamaniki KD awe msanii wake. Kwa hiyo yeye kikubwa alikuwa anataka tu aandike vile ili watu KD naye kaenda True Music. Sasa bahati nzuri Mungu naye hakutaka lile liwe. Ndio maana watu walikuwa wanaichukulia kwa serious sana. Kwa hiyo kikubwa siwezi kusema kwamba alienda kwenye makundi mengine. Alikuwa na Grand Music ambayo ilikuwa ni ya kwake na yeye. Kwa hiyo na yeye aliunda kundi lake. Yani tuligawana, yeye akawa na kirui yake na mimi nikabaki na kirui yangu. Ndio ilivyokuwa.
lakini management tofauti.
Tofauti kwa sababu ile management ndio ilimlazimisha, kwa sababu mimi siamini akili kitu kama anaweza kufanya vile. Ile ni unajua pesa bana, pesa ni mbaya. Kwa hiyo
Uache sasa vya hivyo hivyo.
walimlazimisha afanye vile, lakini kikubwa KD ni mdogo wangu. Mama haelewi vitu vya sanaa. KD ni mdogo wangu na ile ilikuwa changamoto ule mwaka ulipita, tukapambana vitu vingine. Vitu vingine vilikuja tukaendelea.
Sawa, kuna namna fulani tutegemee kwa asilimia kama 100 hivi atapona na atakuwa vizuri. Ikitokea labda anapona, kuna ile nafasi labda ambayo pengine unaweza ukaizungumza mbele ya mama na kasikia kwamba mimi naweza nikamrudisha sasa Kirui, na mama atatueleza kwa upande wake kama anaonaje ushirikiano wako na KD na ushirikiano wa KD na watu ambao pengine wanaweza wakawa walikuwa wanamsimamia kipindi anaondoka.
Ukisema Kirui kwa muda huu kwanza Nyago mimi mwenyewe Kirui naisimamia, lakini niko nje niko ndani. Sababu mimi na hatua fulani ambayo nimekatengeneza ambayo kwamba kashaanza kunitoa. Kuna vitu ina maana mimi sasa hivi sipo wetu kwamba nasimamia na Kirui. Mimi na maisha yangu.
Ila kuna wasanii ambao wako Kirui. Kwa hiyo wale wasanii ukiwaambia kwamba wao ndo wataenda kumchukua KD wakae naye fresh. Lakini mimi kwa upande wangu sasa hivi kusema niwe na mtu mwingine au ndo tutengeneze Nyago Genge, a. Sababu bado na mimi sasa hivi kuna mikakati mingi ambayo naifuatilia, lakini kwa KD ni familia. Akileta hata ngoma sasa hivi tutachapa tunaondoka nalo. Yeah.
Kipi labda ambacho pengine unaweza ukawaambia watu ambao pengine walitoa msaada, walichangia pia kwa
Ao nashukuru sana. Mungu awazidishie na roho ya upendo kama hivyo.
na kwa wale watu ambao labda pengine wanaamini kwamba mtoto akiingia kwenye sanaa pengine anakuwa anapotea, hawezi akapata chochote, una kipi cha kumshauri mzazi labda kama na
Umefanya. Ningekuwa na roho kama hiyo nisingewaruhusu waende kufanya mziki. Tangia mwanzo wanangu wote wako kwenye sanaa zenu hizo. Wenyewe wakioa hapa, sherehe zinawekwa hapa ni za wenyewe wasanii. Wakizaa ni hivyo hivyo.
kunakuwa na ile support?
Wana support. Sasa niseme kiufupi, hii ni kazi yao. Siwezi kuwatenga sababu wameichagua na inawasaidia.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako mama, kwa kuwa una uharaka fulani, pengine ungeondoka nizungumze na Nyago hivyo. Yes, hapa ni Ga Power TV Online of course, nikukumbushe.
Sijasema eti mimi, na mimi mama yake Akidi sijasema kama wasanii ndio wamemharibu, ni magonjwa imejitokeza.
Ndio.